Na mtazamaji, ujio wa majumba ya kifahari na ya kisasa umeleta heri si kwa wanaomiliki na kuishi humu pekee, lakini pia kwa vijiji jirani.
Na mhariri wetu Lofty Matambo ambaye amejiita fundi hii leo alizungumza na wafanyabiashara wa vijiji vya Kamiti Kona na Ruturo katika kaunti hii ya Kiambu. Walikuwa na haya ya kusimulia.
Takriban kilomita 1 kutoka Lifestyle Heights ni kijiji hiki cha Ruturo, na hapa kuna shughuli nyingi kabisa za kibiashara ambapo wanawake wakataji mboga, wanaume wauza maji na kadhalika hupata posho kila ujenzi unapoendelea, uchumi unapanda.
Mugumo tuko na bustani hivi inajengwa karibuni, tuko na Kamiti Ridge Estate, tuko na Lifestyle, tuko na Kijani na bado tuko na Amani Ridge, Dew Ridge na Ushirika na Legacy.
So hizo estate zote ambazo ndo zimekuja, labda si kitambo, vijiji vilikuwepo tayari, zikaja baadaye.
Vijiji vilikuwepo tayari, kama ghetto yetu ilikuwa ile ya Ruturo. Ndio kusema Ruturo Kiambu inatumbulika sana. Yaani hiyo ndio jeshi jinga hapa Kamiti Kona na Kiambu mzima yani. Yama.
So wateja wenu wengi wanatoka kwa hizo estate, mnawabebaje? Wakati gani ndo wanakuja kuwatafuta mwapatie huduma zenu?
Wateja tunapata ikuja kama kuna wale anatoka side za maybe anatoka side za Tao, nashikia pale naitwa Kamiti Junction. So wengi wao tunabebanga na pelekanga naitwa Lifestyle Heights. So huko ndio tunapelekanga wengi wao.
So kwa sababu ya ujio wa hizo estates kama Lifestyle, labda kwa siku unabeba kama wateja wangapi asubuhi mpaka jioni?
Asubuhi mpaka jioni kutoka Lifestyle. Hapo naendanga route ka 8. Asubuhi 8, jioni 4. Ya watu jioni wanakuwa wengi.
Kwa hiyo mambo si mabaya.
Na mambo sio mabaya. Basi sasa shida ni ningeomba wale wakubwa Lifestyle watu wanatulianga sana. Na sisi pia vile tunaendelea na hii uchumi, waweze kawa naweza ongezea watu at least pia waweze kupata kitu. Juu kila mwaka waongeze kama mshahara yani kidogo.
Waongeze nini?
Juu sasa ni miaka zaidi ya 10 tukabeba na bei yetu. Wanajua watu wetu bei yetu na banga naye.
Ongea Kiswahili.
Sasa nasema aje unachukua nataka.
Wakati mjengo hakuna, biashara huwa ikoje ukilinganisha na wakati mjengo unaendelea hapa Lifestyle?
Biashara inakuanga chini na wakiwa wamelipwa Saturday siku hiyo pesa inakuanga sawa.
Kwa mfano labda hiyo Jumamosi, ukiangalia wewe na wafanyabiashara wenzako mnauza vipi mpaka mkienda nyumbani labda muone kweli hapa mmeuza?
Siku hiyo tunausanga kabisa, lakini siku hizi zingine hakuna job.
Lifestyle imekuja ama Lifestyle ilikuja ikawapata hapa nyinyi wa mama vibanda?
Lifestyle ilitukuta hapa tu.
So maisha yamebadilika vipi tangu hii estate ikuje?
Maisha imebadilika kidogo juu siku hizo kulikuwa kahawa na siku hizo kahawa ilikuwa watu wanafanya kazi vizuri na job ilikuwa poa.
Kwa chini hamjatamani nyinyi pia muingie pale kwa estate, labda maisha yamebadilika, kuna shule za kifahari, hiyo haiwasaidii pia nyinyi kukaa kama mko town sasa?
Inatusaidia, lakini unaona Jumamosi ndio kuna kuanga sawa, lakini siku hizi zingine biashara iko chini kabisa.
So tukimalizia, unauza nini na nini hapa katika kibanda chako?
Mimi nausanga maharagwe, jahe, dengu na njugu na sukuma na kadhalika.
Safi kabisa. So kwa siku nzuri unatengeneza kama shilingi ngapi hivi faida?
Faida kitambo ilikuwa sawa, lakini siku hizi hata 1,000 kufika ni shida.